Sawa. Anasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza. Kwa kufundisha, anasema msingi thabiti ni kwamba sisi wote tunaanzia gizani. Ndio maana hapana mama, hapana baba, hapana familia huwa inakalisha watoto wenu wafundisha kuzini. Lakini watoto wakifika tu umri fulani, ukisikia mtoto amepevuka, unashangaa tu kaenda kuzini. Wala hapotelei kwenye mkesha kanisani. Umewahi kuona? Eti katoto kangu kalipopevuka kamepotelea kanisani kwenye maombi. Vinapoteleaga huko kwenye unini. Kakijana kamepotelea kwenye ulevi, sigara. Baba amewahi kukukalisha kukufundisha kuvuta sigara? Hajawahi kufanya hivyo. Yaani ile kinacholeta ile ni asili. Kuna asili ya dhambi ndani. Kwa nini? Kwa sababu babu yetu Adamu alitenda dhambi, na wakati anatenda na sisi tulikuwa ndani yake. Kwa hiyo tunapopata akili, cha kwanza tunachofikiri, yaani ukikuta nilikuwa naangalia katoto fulani, nikakaangalia nikasema aka kamepevuka. Juzi tukiwa kule mkutano, nini kana kaangalia moyoni nikasema aka kamepevuka. Mara ya mwisho nilipokaona akakuwa vile, sikusema lolote, nilinyamaza tu. Yaani na akili iko juu juu tu, kale katoto iko juu juu tu, yaani hakajatulia kabisa. Lakini kapo kanisani kwa warokole, kwa nini akili kakipevuka isitulizwe na wokovu? Asili, yani unapopevuka asili yako inatokea. Sawa? Unashangaa tu mtu anatamani tu kukugusa ngumi. Huyu jamaa kawaje? Mbona amekuwaje wewe umekuwa mcheza bondia? Zamani alikuwa ni mstaarabu kabisa. Na unapopewa komunio takatifu kabisa anatoka. Tembea vizuri. Akipevuka hauelewi ameanzaje kupiga. Ndio ile unasikiaga watu wanasema, sisi mbona Maria tunamfahamu. Huyu ndo kamchokoza Maria huyu. Maria anaga vurugu. Shida sio vurugu. Shida ni asili. Umeelewa? Asili. Sasa hii asili ya gizani, kwa kuwa watu wametenda dhambi, yuko mfalme huko anaitwa Shetani. Pindi watu wanapozaliwa katika ule ufalme, iko nguvu inawashikilia watu wasitoke. Sawa? Wewe hauwi kwenye ufalme halafu isiwepo nguvu ya kukushika. Kwenye ufalme wa nuru iko nguvu ya Roho Mtakatifu inatushika. Kwenye ufalme wa giza iko nguvu ya giza inawashikilia watu kule. Yaani watu wanashikiliwaga vizuri. Siku moja nilienda kule Chunya kwenye huduma, tumeombea mtu mmoja huku, kumbe yule bwana mdogo ana ndugu yake mmoja anaumwa serious kabisa. Tunamaliza tule dogo katushika mkono. Sawa? Twende mkamwombee ndugu yangu. Yani yule dogo anatunga, tulitembea mbali. Tulipofika pale, yule mgonjwa alipotuona hivi tumeshika Biblia hivi, yani wamemuita kutoka ndani. Alipofungua mlango anaona tumeshika Biblia hivi, akarudi ndani akabamiza mlango karudi. Hatujasema lolote. Mama anaumwa amelala hapo. Huyu mtoto anaanza kumsemesha kirugu. Anataka tumwombee mama. Mama akasema sitaki. Wanaumwa hawataki maombi. Unafikiri ni rahisi? Iko nguvu inasema usiombewe. Na iko nguvu wewe inasema usiende kusali pale, kwa sababu ukienda kusali pale utakombolewa wewe. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anapiga piga chenga tu, unasali wapi? Unasali kwenye mbao pale. Unasali wapi? Unasali kwenye miti pale. Unasali wapi? Kwenye kaburi pale. Hapo hautakombolewa. Nenda pale. Sasa wale nawajua ni waongo, siendi pale. Umeona shida inapokuja? Jina la Bwana libarikiwe. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Ziko nguvu katika ufalme wa giza, shetani akiwa mfalme, iko nguvu huwa inashika watu pale ili watu wasiondoke. Unaona mtu anavuta sigara anakoa. Bwana uache, haachi. Yaani anapopata shida ndo anaongeza. Niliwahi kufanya kazi na jamaa mmoja wa Afrika Kusini, anakohoa yani mchana yeye hali chakula, yani yeye mchana anaagiza paketi moja ya sigara, anakaa utazani ni nini la moshi inafanya nini, anavuta anakohoa, halafu ni mwembamba. Mimi unaniona hivi, mimi ni mnene, yani yule dogo ni mwembamba, limengana kabisa.
Nikamwambia rafiki yangu, hizi sigara hizi ungeacha. Toka siku hiyo jamaa kama adui yangu. Sawa? Yaani yeye mchana sisi tukienda kula yeye hali. Yaani mchana anavuta sigara. Na asipovuta sigara hawezi kufanya kazi. Unajua addiction hii? Mtu akiathirika, kuna watu huko hawawezagi kusoma mpaka avute bangi. Sawa? Yaani ile ya kuelekeza hesabu vizuri lazima avute bangi. Sasa wengine wakivuta bangi wanachanganyikiwa. Ili alime shamba nusu eka au eka nzima peke yake lazima avute bangi. Ni addiction. Sawa? Sasa hiyo ni nguvu. Yaani mtu anapokuwa huko gizani, iko nguvu inamshika ili asije akatoka kabisa, afie huko. Hiyo ndo inaweza ukaja kanisani ukakaa katika hiyo hali usikombolewe, kwa sababu ukiwa kanisani huwa panakuja utosherevu. Mtu anaweza kusema hata mimi nimeokoka. Shida siwe kuokoka. Hapa baada ya kuokoka hapa pana kingine hapa kinaitwa kutolewa. Sawa? Kuhamishwa. Kwa usije ukasema umeokoka wakati hujahamishwa bado. Tunataka zoezi lingine la kukuhamisha kutoka gizani. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Kwa hiyo tunatolewa gizani tunapelekwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa pindi mtu anapookoka anatolewa gizani anaingizwa nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Usipoelewa hiki utaishi kama watu wa gizani wakati uko nuruni. Hujaelewa bado eh? Ndio maana nasema tujifunze. Pindi mtu anaposema Yesu, Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, tunapomaliza sala toba. Ndio maana nawaambia hivi, kama haujui umeokoka lini, usio unaona aibu, sio? Unaona aibu, unasema mimi ni mchungaji. Hamna. Wewe tu mstari wa mbele pale, nani anataka kuokoka? Mimi sikumbuki niliokoka lini, naona tuokoke. Ni mchungaji, hamna, tuweke tu mambo yote yakae sawa. Na mchungaji yote yakae sawa. Sasa wewe unataka nini kwa Yesu asifiwe. Unamwonea nani aibu? Wewe aibu ya nini? Wewe unaona aibu, unakuta wale jamani, mtu akiwa na kikohozi unaona aibu koo. Wewe watu watakushtukia, watu watamtumishi vipi? Baada ya muda fulani huwezi kujizuia. Sawa? Kitu kikiwa ndani hakizuiliki. Maagano, laana zikiwa kwenye maisha yako hatuwezi kuzizuia kwa kujibana. Lazima tufike sehemu useme nahitaji msaada. Sasa mchungaji, naomba maombi. Nimeona nimeliombea hili jambo peke yangu aliniachi, nahitaji maombi. Watu wa Mungu akiweka mkono juu yako ni kama gari lilinasa kwenye matope, unaambia na wewe weka gia mwisho kubwa, na sisi tunasukuma 1, 2, 3, ukitoka hiyo ndo umetoka. Watu wanasema kwenye ukoo fulani alimefanikiwa huyu tu. Nyie hamjawahi kusikia hiyo eh? Hayo mambo yapo. Wanasema hajawahi kubarikiwa mtu zaidi ya huyu. Ni nini? Iko gia fulani kubwa ilitumika kumnyofoa gizani. Yesu asifiwe. Lakini ukinyofoka nikupe tahadhari, watu utasikia, na wewe Shabani Ramadhani umeanzaje kusali? Unatakiwa usali huko. Washauri, umekutana na washauri. Unatakiwa usali huko. Huko sio kwenu. Huko Maria huko sio kwenu. Sisi ni Salamu Maria, umejaa neema, Mungu yuna. Huku ndio kwetu sisi. Wewe umeendaendaje? Yani shida sio kwenda kule. Shida, yani kuna maisha fulani nimeyaishi. Yani kuna mahali fulani nimepitia ambapo nasema right, kama ningebaki kule nisingekuwa salama mpaka leo. Unajua kuna watu wengine Mungu anawaokoaga, wanajua kabisa mimi ningeendelea kule ningekufa. Ila wengine bwana wanajua mimi ningeendelea kule ningekuwa salama tu. Hao ndo wanarudigi hao. Hao ndo wanarudigi. Wao wanajua kwani huku pana tofauti gani na kule? Wewe hujaburuzwa bado. Wewe hujawahi kupigwa vibao na wachawi usiku kucha wewe. Hujawahi. Wanakuwasha vibao baba, unapigwa usiku kucha.
Unaamka asubuhi umevimba, umevimba, aliyekupiga hujamuona. Unaenda kumshtaki nani? Unaenda kwa balozi wa nyumba kumi unaambia amenipiga, nani kakupiga? Sio? Wakikusumbua usiku kucha, ukija kwa Yesu, utoke kwa Yesu. Kwanzia leo sio rafiki yangu. Yaani anayekwambia utoke kwa Yesu unaona ni adui yako. Lakini kuna watu mtu akiambiwa atoke kwa Yesu anasema, wewe ndo rafiki yangu, twende wote. Twende kilabuni twende. Hujawahi kupitia magumu wewe. Sawa? Naye Yesu alituokoa. Ni nini kinatokea? Tunapokoka tunahamishwa. Sawa? Yaani tunatolewa gizani, tunaingizwa nuruni. Katika roho. Ndio maana nikakuchorea huu mchoro usije ukasahau huu. Kwa sababu katika mwili bado uko hapa Sistina. Katika mwili bado uko Tanzania. Katika mwili, yani uko pale pale, unaishi pale pale, lakini katika roho ulikuwa hapa. Haya, nasema hivi. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Sawa? Akatuhamisha. Kwa hiyo tulikuwa hapa, akatuhamisha. Akatuhamishia hapa. Kwa mwanzoni tulikuwa pale. Kwa hiyo anwani imebadilika, address imebadilika. Kwa sasa ukitaka kunitafuta usiende kunitafuta kule, njoo nitafute huku nilikohamishiwa. Sawa? Kwa hiyo na utaona uthibitisho wa nje. Waliobadilishiwa anwani utawaona kwa jinsi ya nje. Yaani kuna mahali alikuwa anashinda, anabadilisha kituo cha kushinda. Kuna lugha alikuwa anazizungumza, anabadilisha lugha za kuzungumza. Kuna marafiki alikuwa nao, marafiki wanabadilika. Na Yesu asifiwe. Wale wa zamani nasema siku hizi unajiona kweli yani. Yaani unaona sisi wote ni watenda dhambi, wewe tu ndo mtakatifu. Wewe hata hujawaambia hivyo, ila wao tu ndo wanakuona. Sasa Bwana asifiwe, habari za leo bwana. Na sisi tuambiage Bwana asifiwe. Nataka na wewe uambie Bwana asifiwe, na wewe unakwambia za leo. Mambo fresh. Bwana asifiwe sana. Mimi mbona umeniambia mambo? Wewe si ni wa mambo. Address, anwani. Sawa? Sasa hapa ndo tunajifunza hivi, halituokoa. Kwa tendo la kuokoka watu wa Mungu sio jambo ambalo ni la kawaida. Sawa? Yaani unaposikia mtu ameokoka usifikiri eti amebadilisha sehemu ya kusali. Sehemu ya kusali hapa sio address yako. Hapa sio mwisho wako. Hapa ni mahali pa kulelewa tu. Sawa? Mchungaji Makunja awe mchungaji wangu. Hiyo sio hatima yako. Yaani mchungaji Makunja akulee, lakini wewe ulihamishiwa kwenye ufalme wa Mungu. Mungu ndo mfalme wako wewe. Mchungaji Makunja amekabidhiwa tu, hebu mwanangu Makunja nilelee huyu hapa. Sawa? Msaidie kumfundisha huyu. Lakini hujahamishiwa kwangu. Bwana libarikiwe. Umehamishiwa kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa hivi unaishi nuruni. Na kama unaishi nuruni, sasa angalia, ukipata ufahamu mzuri, una nguvu, una uwezo wa kusema hizo laana za ukoo wetu hazinihusu tena. Kwa nini? Nataka tuende mbele kidogo. Sawa? Wakorinto wa pili 5:17. Ni nini kinatokea watu wa Mungu pindi mtu anapookoka? Anahama, anabadilishiwa destiny. Sawa? 17.
Hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akija ndani ya Yesu
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya, mambo ya zamani yamepita.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Hata imekuwa naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamishia kwenye ufalme wa Mungu. Anasema akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa niwasaidie kitu. Mwana maana yake ni nini? Kwa sababu huwa tunakuwa na debate. Mungu kule nimeishi Dar es Salaam wakati fulani, huku Mbeya sijawahi kuona. Kule Dar es Salaam huwa kunakuwa na vitu wanaita mihadhara. Sawa? Kwenye mihadhara kule unakuta watu wana debate, wana mjadala pale. Je, Yesu ni mwana wa Mungu au Yesu ni nani? Kwa hiyo jamaa anajaribu pale kutetea Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alioa akamzaa Yesu.
Kwa hiyo Mungu huwa anaoa. Napo katokea Mkristo mwingine huko anatetea, anasema Mungu hakuoa. Yani kanakuaga hot. Yani huyu yani kunatokea pale ukiwa na moyo mwepesi pale mnagombana. Sawa? Sio kila Mkristo anaendaga kwenye mihadhara pale, hamna. Sio kila Mkristo. Sawa? Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kwa sababu wako watu wapo kanisani pia. Siku moja tuliibua mdaro, siku moja tuko kwenye maombi kanisani kwetu zamani kwa mshirika, tukaleta ule mdaro. Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu? Wote wanasema Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Unajua tukiwa peke yetu huwa tunajadili mambo kirahisi sana. Ukitaka mambo yakae vizuri, kutana na watu ambao wana imani kama yako. Sasa hivi hapa tunaambiana tusome Wakorinto wa pili. Kuna mtu ukimwambia ambia achana naye mambo, Wakorinto wa pili ndio vitu gani bwana? Sawa? Ama vitabu ya wazungu haya ndio unaniambia ya dini. Ila tukiwa peke yetu tunaelewana tu kirahisi. Wakorinto wa pili, amen, amen. Warumi, amen, amen. Kuna sehemu kusema achana na hilo hilo kitabu la wazungu. Njoo tuongee fact. Wale wa fact wale. Sawa? Siku ile tukaona watu wanajadili kirahisi. Nikamnong'oneza yule rafiki yangu, tulikuwa na hali kwenye maombi. Nikamwambia njoo tuwapoteze hawa. Wanajadili kirahisi sana. Njoo tuwapoteze. Tukasema Yesu sio Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu alioa Mariamu akazaa Yesu. Tuliwayumbisha watu siku ile. Tuliwayumbisha, na bahati nzuri tulikuwa na mkesha usiku wote, kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu. Bishana bishana, alafu anasema mzee wa kanisa amesema. Mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa akasema Mungu alioa Mariamu akafanya nini? Sawa. Kuta kabisa tumewayumbisha watu wote mle ndani. Kamwambia tusipowarudisha hawa ndio mchungaji hakuwepo. Na tusipowarudisha hawa itakuwa njoo tuwarudishe, elekeze vizuri. Sawa. Mmoja ukaja mdaro, kufanya kazi kwenye viwanda vya pombe ni dhambi, sio dhambi? Wote wanasema sio dhambi, sio dhambi, sio dhambi, sio dhambi. Dhambi, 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 dhambi. Wewe tulikuwa musti pale zamani tunasoma. Nasema wote wanasema dhambi, nikasema sio dhambi, ni halali. Mnaposema wanaofanya ni dhambi, haya wanao TANESCO wanaoleta umeme pale Kiberu, si wameletea umeme na TANESCO? Wanaofanya idara ya maji wanaowaletea maji pale, si ili watengeneze pombe inabidi wapate maji. Sawa. Tukawapoteza. Midaharo ni mizuri ila sio mizuri kama mtu ajui. Sawa. Haya, tunarudi uelewa. Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu. Sawa? Amina, watu wa Mungu. Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu. Kama vile mtu ni mmoja, mtu ni mmoja ana nafsi tatu. Ana mwili, ana roho, ana nafsi. Ila ndo anakuwa mtu mmoja. Kikitoka kimoja, sio mtu tena. Wanasema fulani ametutoka. Sawa? Kwa Mungu naye ni mmoja ambaye ana nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo Baba, Neno na Roho Mtakatifu, huyo ndo Mungu sasa. Akitoka mmoja, huyo sio Mungu tena. Sawa? Sio watatu. Yaani hiki unachokiona hapa, hawa sio watatu. Huyu ni mtu. Lakini ili awe mtu lazima atengenezwe na hivi vitu vingapi? Vitatu. Na Mungu ili awe Mungu lazima atengenezwe na Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sasa huyu Neno, huyu Neno ndo amepata majina Yesu, sawa? Ndo amepata jina Mwana, sawa? Ndo ana jina Neno. Kwa hiyo Neno, Mwana, Yesu ni kitu kimoja. Aliitwa Yesu wakati anazaliwa duniani, aliitwa Mwana wakati anazaliwa duniani, lakini mwanzoni alikuwa na jina lake anaitwa Neno. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya yale mavumilivu yote Yesu aliyovumilia, amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Sawa? Ni Yesu aliyekuja akafa kwa ajili yetu sisi. Biblia inasema ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Sasa anaposema mwanae, mwana, mwana, anaposema mwana hamaanishi wa kuzaa. Anaposema mwana anamaanisha anayefanana naye. Sana Bwana libarikiwe.
Tafsiri ya mwana Biblia haimaanishi wa kuzaliwa naye. Yaani ukisikia huyu ni mwanangu, sio kama umemzaa, manake huyu ni mwanangu, manake huyu tunafanana, ambaye anafanana na mimi ndio mwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Maana yake Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa anayefanana naye. Kwa hiyo sio kama baba alimzaa neno. Baba anafanana na neno. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kwa sasa baada ya Yesu kutolewa, akafa, akalipa gharama kwa ajili ya wokovu wetu. Sasa Biblia inasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo hata tukisema sasa ufalme wa nuru unasimama kwa uwakilishi wa Yesu, kwamba mfalme wa ufalme wa nuru nani? Yesu. Kwa nini? Ndiye aliyekirimiwa jina lipitalo majina yote. Lakini ukisema Yesu umesema Mungu, ambaye ukisema Mungu pana Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Naeleweka nikiwafundisha hivi? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama ndivyo alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndio tulivyosoma pale. Mwana wa pendo lake ni nani huyu? Ni Yesu. Yesu ndiye mwana wa pendo la nani? La Mungu. Kwa hiyo ule ufalme amekabidhiwa Yesu. Hata siku ya hukumu atakayetuhukumu wote ni Yesu. Na Bwana libarikiwe. Ndio maana Yesu moyo unamuuma sana, kwa sababu yani wewe unamfia mtu leo ili aishi maisha fulani, alafu kesho unakuja tena unamhukumu huyo. Sawa? Yani unalipa gharama zote ili huyu mtu awe salama. Yani lengo lako, yani unakufa wewe ili huyu aishi, lakini kesho unajikuta tena unalazimika yule yule umtupe jehanamu ya moto, yule yule. Ndio maana moyo unamuuma Mungu. Sawa? Na Bwana libarikiwe. Kwa anasema alituokoa akatuhamisha. Kwa cha kwanza nimekufundisha ni nini kinatokea unapookoka. Unahamishiwa kwenye ufalme wa nuru, kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye mtawala wa maisha yako sasa. Hautawaliwi tena na mizimu ya kwenu, hautawaliwi tena na roho za ukoo, hautawaliwi tena na shetani, unatawaliwa na Yesu. Na Bwana libarikiwe. Ndiye mfalme wako. Anaongezea kitu sasa, anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani. Ndio tumesoma kwa Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Kumbe pindi unapookoka nini kinatokea? Ulipohamishiwa katika ufalme, uko ndani ya Yesu. Oh? Yaani tukisema tunaingia katika ufalme wa Mungu, sio kama kuna liuwanja fulani pale kubwa, kama huyu anaokoka Maria anamchukua na mdampo hapo, endelea kusubiri hapo, wanachukua mwingine tena, wanakuja na mdampo pale. Kwa hiyo tuko pale wengi tunarandaranda pale, tunarandaranda pale, hamna, haiko hivyo. Sawa? Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu. Kumbe tukisema ufalme wa Mungu ni kuingizwa ndani ya Yesu. Unakaa ndani ya Yesu. Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mungu nyinyi hatujapata platform ya kumjua Mungu vizuri. Sawa? Biblia inasema Mungu yuko kila mahali. Unajua yuko kila mahali. Kwa kama yuko kila mahali, tunaposema umekuja kwa Mungu, maana yake umeingia ndani ya Mungu. Sawa? Maana yake hapa tunachojifunza hapa, tunajifunza hivi sasa. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani, maana yake siku ile ulipohamishwa uliingizwa ndani ya Yesu. Ulipoingizwa ndani ya Yesu, anasema mambo ya zamani yote yamepita. Kwa hiyo sasa hauhesabiki kama umewahi kuzini tena. Oh my God. Hapo ni pagumu, kwa sababu watu wanaokuja kwa Yesu walipokosea, watu wanakaa kwa Yesu wana conviction. Yaani anatembea kwa Yesu, unaweza hata ukamhurumia. Unaweza hata usije wewe kwa Yesu, kwa sababu walio kwa Yesu wanatia huruma. Nini unatembea utazani wanagunia la dhambi. Akitaka kuinuka hivi anakumbushwa, wewe ndio uliyetukana yule mtu jana. Anarudi tena kuinama.
Wewe ndo uliyepiga pale jana, wewe ndo uliyezini, naona nataka kuinuka. Samahani, samahani. Yaani watu wapo kwa Yesu wana mizigo. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya zamani yote yamepita. Yaani Yesu hakumbuki tena kama umewahi kuzini, hakumbuki. Hakumbuki tena kama umewahi kupiga mtu. Wanadamu ndo wanakumbuka. Wanadamu wana roho mbaya bwana. Yaani ukijichanganya tu na wewe na wewe. Watu bwana wana mambo yao. Sawa? Yaani kama umewahi kukutana na mtu ukikosea tunasema halafu hata jana ulifanya hivi. Au ni wanadamu wako hivi. Sawa? Lakini Mungu anasema mimi naam, Isaya 43:25. Sema mimi naam, mimi ndimi ninayekusamehe makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Jamani, hii kitu imekaa vizuri eh? Wala sitazikumbuka. Ulikosea nini? Ulikosea wapi? Biblia inasema kwa sababu sasa umekuja ndani ya Kristo Yesu. Anasema ya kwanza yote amefutwa. Mungu anakuona hujawahi kuzini hata siku moja, hujawahi kupiga mtu hata siku moja, hujawahi kuiba, hujawahi kutukana. Tukifundishana hivyo ndo watu wanasema yani hawa kweli wanatiana moyo hawa, wanatiana moyo. Ndivyo hivyo ilivyo. Sawa? Tunahesabika watakatifu sio kama hatujawahi kukosea. Ndio maana huku kinachotubeba ni neema. Hii kinachokufundisha kinaitwa neema, upendeleo. Sawa? Sisi tulizini. Huwa nawafundisha nasema, yani ungekutana na mimi niko darasa la 4 wewe. Kama Mungu angekuwa anahesabu maovu ya watu, ungekutana na mimi siku zile. Nisingekuwa mchungaji mimi. Mungu angekuwa anasema, afu na umekazana hapo, wewe ndio ulikuwa unakunywa gongo siku zile wewe. Na nimekazana na ubi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na Mungu ananinong'oneza. Yaani na umekazana, sio unakuwa kwenye mikutano kwa. Haleluya, Yesu Bwana. Yesu ananiambia, na wewe, na wewe. Sasa samahani jamani, kumbe na mimi na matatizo. Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo uhitaji ni nini? Uje ndani ya Yesu. Shida watu wameenda kwenye madhehebu. Conviction, hatia haitaondoka ukijiunganisha na dhehebu. Sawa? Yaani ukijiunganisha na dini, hatia haitaondoka. Mimi ndo nilizini pale. Mimi ndo, jamani, kama tungekuwa tu wapya tukija ndani ya Yesu. Kuna baba mmoja anaitwa Paulo. Siku zile anaitwa Sauli. Siku mkikutana naye mumuulize vizuri. Sawa? Kwamba we Paulo ndo wa kuandika Biblia vitabu 13 wewe. We muuaji kabisa. Sawa? Paulo, Biblia inasema hivi, wakati Stefano anapigwa na mawe, Paulo ndo alikuwa ameshika nguo za wapigaji. Alikuwa kadogodogo. Yaani kamefurahia ndo kanashika, yaani yule jamaa wamepiga mawe Stefano, wanatoka jasho, yeye ndo kawashikia nguo wapigaji. Alipotoka pale Paulo mwenyewe anaitwa Sauli, akaenda kuomba kibali kwa kuhani. Naomba mimi nikakamate warokole wote kule. Niwaburute nije niwaue hapa. Yuko njiani anaenda akamate warokole wafe. Biblia inasema Yesu akamtokea njiani. Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaniuzi Sauli? Anasema wewe ni nani Bwana ambaye ninakuuzi? Mimi ni Yesu. Yesu alipomuokoa Sauli kutoka kuwa muuaji maarufu, Sauli akawa mtume maarufu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Mambo ya kwanza yote yamepita, sasa yamekuwa mapya. Kwa Mungu akimtazama huyu, yani angalia wakati anakosea, Mungu alikuwa anasema huyu hapa apostle anaenda kuua wachungaji. Apostle anaenda kuua wachungaji, apostle. Baadaye mbingu zikasema huyu apostle huyu tuwe naye makini, ataua wote huyu. Tuwe naye makini, tumrudishe. Mungu, yani ndio maana yani Mungu ni mzuri. Unajua watu hawajamjua Mungu. Yaani watu wanataka Mungu awe kama baba mchungaji fulani. Mungu akiwa kama baba mchungaji ndio maisha yanakuwaga magumu sasa. Sawa? Sasa baba mchungaji ni mwanadamu. Ukikosea tu anasema, halafu siku ile nakumbuka nilikushauri. Usipate shida na huyo, huyo ni mtu. Sema, sawa baba. Mungu akubariki, sawa. Huwa si ni mtu. Lakini najua kwa sababu niko ndani ya Yesu, siku ile nilipokosea alishanisamehe na hakumbuki tena. Tunaanza upya na Mungu. Tunaenda upya na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Baba mmoja alipata neema ya kwenda mbinguni siku moja. Alikuwa anashuhudia yeye mwenyewe. Anashuhudia.
Anasema siku moja nimeenda mbinguni, anasema niliomba kwa muda mrefu. Yule mbaba sasa akiwa mdogo alikuwa mtukutu sana, mtukutu, msumbufu. Mamaka alikuwa mwombaji sana. Yule mama akamuuliza Mungu, Mungu, katika watoto saba ulionipa, naomba unipe mwinjilisti hata mmoja katika watoto. Watoto wamelala usiku anakoroma. Sawa. Mungu akamwambia huyu hapa mwinjilisti. Ah, yule mama akasema hamna, huyu muuni huyu hawezi kuwa mwinjilisti. Sasa huyu ndio mwinjilisti sasa, muombe. Sasa akasema, akaweka mkono akasema, kwa jina la Yesu, Mungu akufuatilie kokote utakakoenda. Kale katoto bwana kweli usiuone one kakawa ka pale vile vidoto vya live band, kalikuwa kapiga gitaa, ni live zile live band, wanasafiri wanaenda mbali, piga gitaa, piga gitaa, anasikia sauti.